Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Serikali imeanza kutekeleza ahadi ya Rais ya ujenzi wa barabara ya Bugene kupitia pori la Kimisi hadi Benako kwa kiwango cha lami, ambapo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Bugene Kasulo Kumunazi yenye urefu wa kilomita 128.5 ulikamilika mwaka 2019. Taratibu za manunuzi ya mkandarasi wa ujenzi wa sehemu ya Bugene Burigi Chato National Park yenye urefu wa kilomita 60 zipo katika hatua ya mwisho kwa kutumia fedha za ndani. Katika mwaka wa fedha huu wa 2021/22 shilingi milioni 3,000, yaani bilioni 3, zimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Aidha, serikali imewasilisha Benki ya Maendeleo ya Afrika maombi ya fedha za ujenzi kwa sehemu iliyobaki ya Burigi Chato National Park hadi Kumunazi yenye urefu wa kilomita 68.5. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninalo swali moja la nyongeza. Naomba commitment ya serikali ni lini itajenga hizi kilomita 128.5 za barabara hii kupitia pori la Kimisi hadi Benako Ngara kwa kiwango cha lami, kwa sababu nishauliza mara nyingi sana ndani ya bunge hili, najibiwa upembuzi yakinifu, upembuzi yakinifu. Sasa naomba commitment ya serikali. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum Kagera, kwamba sio tena tunaongelea upembuzi yakinifu ama usanifu wa kina. Naomba nimhakikishie kwamba tupo kwenye hatua za manunuzi. Mkandarasi wa barabara hii ameshapatikana na tuko kwenye majadiliano namna ya kuanza hii barabara. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi kwamba kwa kazi jinsi anavyofuatilia, tutaanza na kilomita 60 kuanzia Bugene kuelekea Kasulo, yani Benako. Kwa hiyo hiyo sio tena habari ya kubabaisha, ni habari ya ukweli, kwa sababu tayari tuko kwenye hatua za manunuzi. Kwa hiyo awe na uhakika kwamba kazi anayofanya kufuatilia sisi tunafanya, na fedha hii tayari imeshatengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi huo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa barabara ya Iguguno Sibiti yenye urefu wa kilomita 102 ina ahadi ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano. Je, ni lini serikali itaanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami ili kuharakisha shughuli za maendeleo kwa wananchi wa jimbo la Iramba Mashariki na mkoa wa Simiyu? Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Msongwe, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha-Rose Matembe, mbunge wa viti maalum Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara aliyoitaja ni ahadi ya viongozi wetu, lakini pia ni barabara muhimu sana kwa uchumi wa mikoa ya Singida, Simiyu, Mara na hata Manyara. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni kati ya barabara ambazo ina barabara nyingi ambazo tayari kwenye bajeti ya mwaka uliopita tumepitisha kuanza kujenga hii barabara sehemu ili tuanze kukamilisha hii barabara, na katika hili daraja la Sibiti tayari tutakamilisha ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara za maingilio. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Aisha Rose kwamba serikali mwaka huu wa fedha kama tulivyoahidi kwenye bajeti na pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tutaanza ujenzi kwa kiwango cha lami, kwa sababu upembuzi yakinifu na usanifu wa kina tayari umeshafanyika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Kutokea Msekwa, Mheshimiwa Maimuna Mtanda nadhani ndo amevaa kilemba cha bluu huko.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba na mimi kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri swali kuhusiana na barabara ya kutoka Amkeni Kitangali hadi Mtama yenye kilomita 74.23 ambayo imeshajengwa kwa lami kwa kilomita 22. Sasa tunaomba commitment ya serikali.
Ni lini itatafuta fedha kutoka kwa wadau wengine wa maendeleo ili barabara kipande kilichobaki kiweze kukamilishwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu serikali imekuwa ikitenga fedha kidogo, inajenga kilomita 3 tu kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kupata jibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Msongwe, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba hii barabara aliyotaja ya Mkeni kwenda Kitangali tumekuwa tukitenga fedha kidogo kwa ajili ya ujenzi, lakini yote hii Mheshimiwa Naibu Spika ni kutokana na uwezo wa bajeti. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kutafuta vyanzo vingine vya fedha kwa ajili ya kujenga barabara, si hii tu, barabara zote, kwamba kadiri fedha inapopatikana basi serikali itaongeza fedha, na ndio maana hata tukitangaza barabara pengine kilomita 3, lakini fedha ikipatikana serikali hatusiti kuongeza bajeti kwa ajili ya kuendeleza. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba pamoja na barabara hii, kadiri fedha itakapopatikana serikali itazidi kuongeza kiasi cha fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.